E bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Hey, hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.
Natambua ningeweza kukutafuta nikakupatia kwa siri, lakini kwangu mimi nahisi ndio njia ya watu wengi wenye mafanikio wanaitumia kuyaficha madhaifu yao, kuyaficha mapungufu yao, kuficha makosa yao, kuto kusema sorry na kutanguliza pesa, wakiamini kwamba pesa ndio kila kitu. Lakini mimi naamini hamna kitu chochote cha thamani ya kununua utu wako, kwa sababu I know you, tumeishi wote. Wewe sio mtu wa vitu. Hivi vitu vyote vinasindikiza tu ile kauli yangu ya kutaka msamaha wako wa dhati kabisa, ambao ni sio tu mnafiki najutia, and I feel like I'm missing something on my body, and which is you. So please come back, tuendelee tuishi maisha yetu, tuendeleze pale tulipoishia. And usihofie mtu akikwambia sijui umekubali kurudi kwenye maisha yangu kwa sababu sijui nimekuofa zawadi, sijui nimefanya nini. Nobody knows mimi na wewe tumeishi almost 4 months na nilikuwa naishi nyumbani kwako, hamna mtu ambaye anajua. Nobody knows how much you've been supporting me. Tunatambulisha wasanii akina Sisters Angela sasa hivi ni wasanii wakubwa. Kipindi hicho tunawatambulisha, you've been supporting me and I was living in your house. Hamna mtu ambaye anafahamu. Na sikununulia hata basket. So I feel like you deserve everything I have. Kinachomiliki kwa asilimia kadhaa nahisi kwamba unamiliki pia. So all I want to say is I love you so much and I miss you so much. Naomba rudi nyumbani, tuishi maisha yetu kama zamani, na Mwenyezi Mungu atatubariki, tutapata riziki nyingi zaidi ya hivi ambavyo tunavipata sasa hivi. I'm so sorry. I'm so sorry to you. I'm so sorry to family.
E bana, mambo ni moto kweli kweli, mambo ni moto kweli kweli kwa mwanamuziki Harmonize Konde Boy Jeshi. Ameweka wazi kabisa kwamba leo amenunua ndinga aina ya Hummer kama unavyoiona hapo. Anasema kwamba Hummer hiyo anampa mwanamama Kajala kama Kajala. Tufahamu kwamba Harmonize ni mwanamuziki ambaye anaendelea kumlilia kweli kweli, anamhitaji Kajala aweze kurejea kwenye himaya ya Konde Gang. Harmonize alianza kuweka bango maeneo ya Kinondoni na baadaye Harmonize akanunua renji mbili ama tatu hivi, kwamba ni ishara ya upendo ambao anauonesha kwa mwanamama Kajala. Na watu wengine walisema kwamba Harmonize bado mshamba wa mapenzi. Jamaa anatumia mali ama anatumia vitu kwa ajili ya kumshawishi Kajala aweze kurejea kwenye himaya yake ya Konde Gang. Na bado Harmonize anasema kwamba hajatokea mwanamke mwingine ambaye anaweza kampenda zaidi ya Kajala. Ndio maana Harmonize anazidi kununua magari, Harmonize anazidi kununua macheni kwa ajili ya mwanamama Kajala. Lakini kitu ambacho mashabiki wa Harmonize wanajiuliza ni kwamba kwa nini mwanamama Kajala, Mama Paula, hajasema ama hajajibu chochote kuhusu Harmonize kuendelea kumnunulia magari na vitu vingine ambavyo Harmonize anaviweka wazi kwamba amenunua kwa ajili ya mwanamama Kajala. Na baada tu ya Harmonize kuweka wazi kwamba amenunua Hummer kwa ajili ya Kajala, kuna mwanadada ambaye amecomment pale, anaitwa Fatuma, anasema kwamba Harmonize acha kutumia vishawishi kwa Kajala. Kama Kajala na kupenda atarudi mwenyewe mjengoni kwako. Na wengine wanasema kwamba mwanamke ukimshawishi kwa vitu hawezi kukupenda kiundani zaidi. Yani Harmonize alitakiwa atumie nguvu yake mwenyewe na wala sio kutumia vitu kama hivi unavyoviona. Harmonize anasema kwamba anampenda kweli kweli mwanamama Kajala, ndio maana Harmonize ameamua leo kuweka wazi kwamba amenunua Hummer.
Hama hii bwana inauzwa kwa bei kubwa sana, lakini Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye anajitoa kweli kweli kwa mwanamama Kajala. Kitu ambacho kinashangaza mashabiki wa Harmonize ni pale ambapo wanaona mwanamama Kajala hasemi wala hajibu chochote kuhusu Harmonize kumuhitaji arudi kwenye himaya yake. Na ninaona hapa kuna comment hapa ya mwanamama anaitwa Wema Sepetu. Wema Sepetu anasema kwamba tafadhali sana Kajala, umpokee ama msikilize Harmonize, kwa sababu Harmonize anasema kwamba halali usiku kwa sababu ya kumuhitaji Kajala. Na ninaona hapa kuna comment hapa ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba baba lao anasema kwamba bwana Makonde anahangaika kweli kweli akimuhitaji Kajala aweze kurejea kwenye himaya ya Konde Gang, lakini Kajala kama Kajala anasema kwamba sidhani kama nitarudi kwa Harmonize. Na tufahamu na leo bwana leo na bwana nani huyu anaitwa Juma Lokole. Juma Lokole anasema kwamba Harmonize utahangaika kweli kweli, Harmonize utamaliza vipesa vyako vyote ukimuhitaji Kajala, lakini Kajala kama Kajala huenda asirejee ama asirudi kwenye himaya ya mwanamuziki Harmonize. Ninaona hapa kuna comment hapa ya mwanamuziki anaitwa Baba Levo. Baba Levo ambaye ni chawa wa Diamond Platnumz anasema kwamba Harmonize atamaliza mali zote kwa ajili ya kumhonga Kajala, lakini Kajala kama Kajala ni mali ya watu wengine kabisa, ndio maana Kajala yupo kimya, hasemi chochote. Mambo ni mengi na ninaona hapa kuna comment hapa ya Rayvanny Viva ni boy Chui. Rayvanny anasema kwamba Kajala tafadhali kweli kweli usirudi mikononi mwa mwanamuziki Harmonize Makonde. Makonde anahangaika kweli kweli. Na wengine wanasema kwamba labda ni kiki ambayo Harmonize anaitengeneza kuhusu Kajala, na wengine wanasema kwamba Harmonize amepania kweli kweli kwa mwanamama Kajala. Kwa sababu Harmonize alimwacha mzungu yule, mzungu aliamua kuondoka kwa sababu ya mambo tu ya Harmonize hapa na pale. Harmonize amekuwa ni mwanamuziki ambaye hatulii kwenye mahusiano. Yaani Harmonize amechukua zile tabia za Diamond Platnumz. Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki ambaye hajawahi kudumu kwenye mahusiano, na Harmonize hajawahi kudumu kwenye mahusiano. Kwa hiyo Harmonize inasemekana amechukua tabia mbalimbali za Diamond Platnumz kwa sababu Harmonize alitoka mikononi mwa Diamond Platnumz Simba baba lao. Harmonize alikuwepo kwenye mahusiano na mwanadada Sara, lakini Sara kama Sara aliamua kuondoka kwenda kwa Oman kuendelea na maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo Harmonize anasema kwamba yuko tayari kabisa kufunga ndoa na Kajala, na Harmonize anasema kwamba yuko tayari kwenda na Kajala kwao huko Chitoholi. Harmonize anasema kwamba lazima azae na Kajala, ndio maana kama mnavyoona Harmonize anahangaika hangaika hivi. Lengo kubwa la Harmonize anasema ni lazima azae na Kajala. Hilo ndio lengo ambalo Harmonize amelipania kweli kweli kwa Kajala. Ndio maana unaona Harmonize anahangaika hangaika hivi, mara amenunua ndinga, amefanya hivi. Jana Harmonize aliongea na mama yake mzazi, narudia, Harmonize siku ya jana Harmonize siku ya jana aliongea na mama yake mzazi kwamba Harmonize aliongea na mama yake mzazi kwamba wajiandae muda wowote Kajala lazima atinge Chitoholi Tandahimba kwa kina Harmonize. Siku ya jana page ya yani kwenye Instagram ya Harmonize kama ilivamiwa hivi, watu waliweza kumkosoa Harmonize kwamba afanye mziki, aache kulialia ama kulilia wanawake, kwa sababu Kajala ni mkubwa kwa Harmonize. Harmonize ana miaka kama 27, lakini Kajala kama Kajala ana miaka kama 42. Kwa hiyo unakuta kabisa, kwa hiyo unaona kabisa hapo kuna gap kubwa sana, yani age ama umri wa Harmonize na Kajala wamepishana kweli kweli. Lakini Harmonize anaendelea kumhitaji Kajala, Harmonize anaendelea kumlilia Kajala. Na ninaona hapa kuna comment hapa ya Mbosso. Mbosso kama Mbosso anasema kwamba nampongeza Harmonize kuendelea kuonesha moyo wake wa kumhitaji ama kumpenda Kajala.
Ehe, lakini pia hapa ninaona kuna comment hapa ya mwanadada Zuchu. Zuchu kama Zuchu ambaye ni mtoto wa Mama Khadija Kopa anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo analifanya Harmonize kuweka wazi kwamba anampenda kweli kweli Kajala, japo Kajala mwenyewe yupo kimya kweli kweli, hajasema wala hajajibu chochote. Na nimeona Kajala hajajibu chochote. Na nimeona hapa kuna comment hapa ya Juma Lokole. Juma Lokole anasema kwamba Harmonize anahangaika tu, Kajala sio wa kwake. Kajala na watu wengine kabisa wenye pesa zao. Harmonize ana visenti tu na wala sio pesa. Hiyo ni comment ya Juma Lokole. Naona hapa kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Winnie anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Harmonize analifanya kumuhitaji mwanamama Kajala aweze kurejea kwenye himaya ya Konde Gang. Lakini hapa ninaona pia kuna comment hapa ya mwanadada anaitwa Asha. Asha kama Asha anasema kwamba Harmonize anakosea kweli kweli kutumia vishawishi vya kumhitaji Kajala. Kama mwanamke anakupenda atarudi tu mwenyewe, lakini sio Harmonize kutumia mali ama vitu mbalimbali vya kumshawishi Kajala aweze kurejea kwenye himaya ya Konde Gang. Hapo ndo Harmonize kama nafeli ama hapo Harmonize kama nakosea hivi. Na ninaona hapa kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Jamali kutoka Dodoma. Anasema kwamba Harmonize anafanya makosa makubwa sana kumshawishi Kajala kwa vitu, kwa sababu mwanamke hashawishiki kwa vitu. Ninaona hapa pia kuna comment hapa ya jamaa anaitwa Johnny. John kama John anasema kwamba yuko Tandahimba. Anasema kwamba nampongeza ndugu yangu Makonde Harmonize kuonesha upendo wake wa dhati kabisa kwa mwanamama Kajala ambaye ni mama mzazi wa Paula. Ni ya jana bwana baba mzazi wa Harmonize alisema kwamba Harmonize Mungu atamjalia atafanikiwa kile anachokitaka kwa Kajala. Hiyo ilikuwa ni kauli ya babake mzazi wa Harmonize. Anasema kwamba Harmonize atapata hitaji la moyo wake kwa Kajala. Ina maana kwamba hata baba mzazi wa Harmonize anamuunga mkono Harmonize kwa yale ambayo anayafanya kuendelea kulialia kuhusu Kajala arudi mikononi mwa mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Mtazamaji, ni kwamba na wewe unaweza kuachia maoni yako hapo chini. Unazungumziaje kitendo cha Harmonize kuweza kununua hama ya thamani kubwa sana kwa ajili ya penzi la Kajala? Ni wanamuziki wachache sana ambao wanaweza wakafanya vitu kama hivi ambavyo anavifanya Harmonize. Japo wengine wanasema kwamba Harmonize anaonyesha udhaifu, wengine wanasema kwamba Harmonize mshamba, sijui nini na nini. Mambo ni mengi kweli kweli. Mtazamaji, comment yako hapo chini ni muhimu sana kuhusu kitendo ambacho Harmonize amekifanya kuweza kununua hama kwa ajili ya mwanadada Kajala.
Bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Mambo vipi? Naitwa Bitoke, unaangalia PTV Tanzania. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Jamani, unapita.